Paul Biya, rais mzee zaidi barani Afrika. Jina lake kamili ni Paul Barthélemy Biya'a bi Mvondo. Alizaliwa Februari 13 mwaka 1933 katika kijiji cha Mvomeka nchini Cameroon. Kwa sasa ana umri wa miaka 90. Amekuwa rais wa Cameroon tangu mwaka 1982 baada ya Rais Ahmadou Ahidjo kujiuzulu ghafla. Biya akiwa waziri mkuu kwa miaka 7 alikuwa mrithi wake wa kikatiba na aliapishwa kuwa rais Novemba 6 mwaka 1982. Biya alichaguliwa tena kuwa rais katika chaguzi zilizofanyika mwaka 1984 na mwaka 1988 ambapo alikuwa mgombea pekee. Mwaka 1984 alifanyiwa jaribio la mapinduzi ambalo halikufanikiwa na kulikuwa na tuhuma kwamba rais aliyejiuzulu Ahidjo au wafuasi wake wamehusika katika njama hiyo. Mwaka 1985 katika kongamano la chama cha UNC, Biya alikivunja chama hicho na akaunda chama kingine cha Cameroon People's Democratic Movement, yani CPDM, ambacho yeye alijiteua kuwa kiongozi mkuu wa chama. Ingawa Biya aliunga mkono mabadiliko ya kidemokrasia alipochukua madaraka kwa mara ya kwanza, alikuja kubadili upepo baada ya jaribio la mapinduzi dhidi yake mwaka 1984. Hata hivyo, nchi ilifanya uchaguzi wake wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1992. Alifanikiwa kushinda tena chaguzi za mwaka 1997 na mwaka 2004 akiwa ameongeza muda wa mihula ya utawala wa urais kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Mwaka 2008 akiwa bado ni rais aliondoa ukomo wa rais kukaa madarakani ili apate fursa ya kutawala kwa muda anaotaka. Mwaka 2018 wakati wa uchaguzi mkuu alishinda tena urais kwa asilimia 80 dhidi ya mgombea wa upinzani Maurice Kamto. Februari mwaka 2022 alitimiza miongo minne madarakani. Inamaanisha alikuwa ametawala taifa hilo kwa muda wa miaka 40. Novemba 6 mwaka 2023 alitimiza miaka 41 akiwa rais wa Cameroon. Hajaishia hapo. Paul Biya anatajwa kuwa atagombea tena urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Kiongozi huyu anashika nafasi ya kwanza katika orodha ya marais 10 wazee zaidi duniani.
Pia ndiye rais wa pili anayetawala kwa muda mrefu zaidi, akimfuatia Rais Teodoro Obiang Nguema Mbasogo wa Equatorial Guinea anayetawala tangu mwaka 1979.